Tusamehe. Matthew chapter number 6 verse 14. Matthew chapter number 6 verse 14 and 15. For if you forgive, inasemaje? For if you forgive men their sin against you, your heavenly Father will also forgive you. But if you do not forgive men their sin, your Father will not forgive you. Ukiwasamehe wale ambao walikukosea makosa yao, Baba wa mbinguni atakusamehe.
Amen.
Lakini kama hutasamehe njogu, lakini kama hutasamehe my brother hapa, Baba anasema ya kwamba our Father will not forgive you. Je, wewe unataka usamehewe, lakini Baba hatakusamehe. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
How I pray tonight ya kwamba kuna watu ambao umebeba kwa moyo, kuna watu ambao umekopesha vitu hawajakupatia, umewabeba kwa moyo. Kuna watu ambao uliwaachia kazi kidogo, lakini wakaandikwa kabisa, wewe ukafanya ufutwe, lakini umekaa na grudge na huyu jamaa, umekaa na grudge na huyu mama, umekaa na grudge na huyu kijana. Wacha nikwambie ya kwamba Baba anasema ya kwamba umwachilie, umsamehe, ili kwamba Baba akusamehe wewe makosa yako. Samehe kwanza, utakapomsamehe Baba naye atakuja naye akusamehe kila ambacho wewe umemkosea. Maana sisi wote tumetenda dhambi, kila mtu ako na makosa yake. Baba anapoona umekosea yule mwingine, naye Baba unapomsamehe yule mwingine, naye Baba anaangalia yale ambayo umekukosea, naye anakusamehe pia. Haleluya.
Amen.
Ya, samehe for free. This for free. Samehe, samehe, samehe wenzako, Mungu asikie kilio chako. Samehe wenzako, Mungu ajibu maombi yako. Samehe wenzako, Mungu ajibu maombi yako. Ukisamehe kila kitu kitakuwa sawa. Imagine. Ukisamehe kila kitu kitakuwa sawa. Ukisamehe kila kitu kitakuwa sawa. Ukisamehe kila kitu kitaenda sawa. Wacha kusema nilipigwa. Huyu mwanaume siwezi kaa na yeye. Sasa unaambia majirani, huyu mwanaume siwezi kaa na yeye. Mara si mboga anakuja nazo, hakuji nazo. Mara si unga, ni mimi naenda kazi. Mara si nguo ananinunulia. Hata mpaka unafika mara ngapi wewe unajua nguo zenye ulinunulia za ndani, mara ngapi umeninunulia hizo nguo? Unajua ninanunuaje hizo nguo? Yaani wewe sijui mwanaume suruali ama wewe ni mwanamke nguo. Yaani unakaa na yeye na hiyo maneno, uko na hiyo maneno kila saa unashinda kumwambia hivyo. Kila saa unajua ulinipiga, unajua ulinipiga wakati ule, unajua ulienda na nguo zangu, ulinajua siku fulani wakati nilitoroka niligharamika sana. Wacha nikwambie kwamba usiposamehe na uache hiyo maneno, Mungu wetu wa mbinguni hawezi kusamehe, maana utashindia hivyo. Utashindia hivyo. Kama nakudanganya, usijiangalie mara ngapi umeambia watu wako. Mara ngapi umeambia watu wako. Samehe. Samehe. Baba anasema ukisamehe, naye pia atakusamehe makosa yako. It's just simple. Samehe, forgive, and our Father will forgive you. Forgive. Jaribu leo. Anza tu leo. Kuna watu ambao unajua, huwezi sema hujakosea mtu. Hawezi sema hujakosewa. Na je, ulikosewa, ulisamehe? Wengi tumebeba watu. Wengi tumebeba watu mioyoni. Wengi tumebeba watu kwa mioyo. Hata kanisani, wacha nikwambie, hata kanisani uko na mtu lakini ukiangalia vile chenye alikufanyia, unaona tu hii ni pepo hii. Unaona tu hii ni pepo. Lakini wacha nikwambie usiku wa leo, samehe for free, samehe. Samehe and our Father will forgive you.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Oh, haleluya.
Amen.
Amen.
Mko kwa ushirika, mpaka mnashirikiana fellowship. Mnashirikiana kabisa. Lakini unajua tu hata mwenye umeshika haumpendi. Hata ukisema salimia jirani yako, hata ukisema tushikane mikono, tuombee jirani yako, wewe unajiombea hata uombee jirani yako. Most of the time nimeona wakati unawaambia na hii inakuanga tu nguvu za Bwana.
Wakati kuna mchungaji anasema ama mtu yeyote anasema tushikane mikono, na ni kitu cha muhimu sana. Tushikane mikono tuombeane. Ambia jirani yako, wewe kama uko na jirani ambaye uko na yeye na unamchukia, wewe utamwambia kweli? Hauwezi. Utakuwa unafanya kazi ya bure, maana yani ni kama tu unafanya kupendeza mchungaji, unaomba, lakini ndani ya moyo wako hakuna kitu unafanya. That's why tutaomba, praise team isimame, tutaomba kanisa lisimame, tutaomba branches zetu zisimame, lakini hakuna mahali maombi inaenda, kwa sababu hilo kanisa nzima halina msamaha. Kanisa nzima halina msamaha. Kanisa nzima halina msamaha. How I pray tonight, forgive others. Forgive others so that our Father who art in heaven will also forgive you. Si baba yako, hata baba yako unamchukia. Baba yako physically unamchukia. Baba yetu wa mbinguni, ukimsamehe baba yako ambaye alikuzaa, Baba wa mbinguni atakusamehe. Nachukia. Baba ndio aliniforce nioleke kwa huyu mwanaume. Baba ndio aliniforce nioleke kwa huyu mwanamke. Nilipokuja na huyo mrembo wangu wa kwanza, akasema huyu hana miguu mizuri. Mimi kwa sababu sikutaka kumwaibisha baba, nikaenda kuleta ule mwenye ako na miguu mikubwa. Leo hii nateseka. Hii tabu ndio baba yangu aliniletea. Leo hii kwa sababu ya mambo ambayo uko nayo, unalaumu mzee, haujawahi kusamehe. Kwa sababu yani ulifanya mambo kwa sababu uliambiwa na ulifanya kwa uchungu. Leo hii umekataa kusamehe baba kwa sababu alikulazimisha ufanye kitu, ama alikuambia tu niletee mtu mwenye ako na kitu fulani, lakini kwa sababu hiyo haujawahi msamehe. Hata wengine mpaka wanakana kabisa, siwezi enda nyumbani, siwezi enda nyumbani, siwezi enda nyumbani. Na yenyewe uendi, na hata kama ukienda hawakuoni, wanakuoneaga tu huko, wanasikiaga tu, unasikiaga tu babako, wazazi wako wanasikiaga tu umekuwa hapo ukaenda hivi ukaenda hivi. Ni kwa sababu haujawahi samehe, haujawahi samehe. Na hata nimeona kuna wengine hata walikufa kama hujasamehewa, kwa sababu ulienda kwa mganga akakwambia lazima kwanza uende kwanza, hii mateso yako hii ni kwa sababu ya huyo naye shosho yako, ni kwa sababu ya huyo anti yako. Kwa hivyo hata wewe unaendaga wakati kama msimu huu watu wanataka kuishia nyumbani, wewe unaenda kwa hiyo kaburi, hauendi kusamehea, unaenda kusema wewe ndio ulifanya tu, sasa unalaumu mpaka kaburi, wewe ndio ulifanya hii mateso. Si ati unalia, kwa sababu ya siri ama siri na dhambi na pamoja hujasamehe, unaweza unalalamika kwa sababu ya jeneza. Wacha nikwambie kwamba kama bado ako hai, msamehe tu, msamehe, samehe, it makes sense, samehe. Naenda kwake, ambie nilikukosea, nisamehe, najua nilifanya hivi, nisamehe, na mimi nimekusamehe. Nilikukopesha elfu zangu 10 ukakataa kunirudishia ukakula, lakini nisamehe. Baba, nilikutumia pesa zangu ulitengenezea kitu fulani hukutengeneza, lakini nikawa nimekubeba kwa moyo, lakini leo hii nimekusamehe. Ukifanya hivyo, Baba wa mbinguni anafurahia, anashangilia kwa sababu umesamehe. Naye anaona amesamehe baba yake. Sijuzi alienda kwa nani? Sijuzi aliipa sadaka ya kanisa. Hata kama ako kanisani, si niliona aliongea vibaya kwa mwingine, lakini wacha nimuoshee tu hizo dhambi. Muoshee hizo dhambi. Kwa hivyo unakuwa umetakasika kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Oh, haleluya.
Amen.
Wacha nikwambie usijifanye uko sawa. Kuna mambo ambayo uko nayo hata hapa. Kuna mambo that's why nimesema tungekuwa tunafungua mioyo, tungeona mambo mazito. Ungekuwa tunafungua mioyo ya watu, ungekuwa unaona mambo mazito yale ambayo hujawahi ona, kwa sababu moyo uko na siri nzito. Moyo uko na siri nzito. Moyo uko na siri nzito. Kwa hivyo ukisamehe, Mungu atajibu maombi yako. Ukisamehe, Baba atajibu maombi yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. What keeps prayer from being answered? Number one, tumesema it is a sin hidden in our heart. Number two, by not forgiving others. Number three ni kwamba ile kitu inaweza kufanya maombi yasijibiwe. Number three is by praying to please ourselves. Praying to please ourselves. Hiyo pia inaweza kufanya Mungu asijibu maombi yako. Yaani unaomba ili kujitukuza wewe, sio Mungu.
You are praying to please yourselves. Yaani you are praying to please yourself. Yaani sikiliza baadhi ya maombi. Siku nitakuwa praise and worship. Huyu Amos wacha anajifanyanga. Siku nitakuwa praise and worship leader. Nitawanyorosha. Mungu niongoze tu nikuwe praise and worship leader. You will never. God will never answer your prayer. God will never answer your prayer. Mungu, siku tu nitamaliza masomo yangu. Niko Bible College nimemaliza tu. Huyu prophetess hatafanyaki kitu. Nitakuwa naangusha watu chini huku nawaombea. Watu huyu prophetess anakujanga tu, anakuja tu, nitakuja. Do you think Mungu anaweza jibu maombi hiyo? Hawezi. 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 Mungu kinibariki. Mungu kinibariki na pesa. Huyu jirani yangu huyu anajifanya anapika chapati sana hapa. Mimi nitakuwa nafanya, acha. Do you think Mungu anaweza jibu maombi kama hiyo? Hawezi. Hawezi. Mimi nikifunga nitaenda Katoloni. Huku Kenya tunaenda Katoloni. Nikienda Katoloni, unaweza enda Katoloni, unaenda Katoloni. Unapoenda Katoloni siku 21, siku 10, ndio unafunga mpaka ukuli. Ufungi, lakini maombi yako. Mungu, huyu Mary, hii gari yake namwambiaga tu mimi alibeba alifikisha Mgongo na alibebi. Namwambiaga tu alifikisha Karen na alibebi, anasema imejaa. Wacha Mungu nibariki tu nipande Prado yangu. Watanijua hawanijui. Hauwezi pata. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Pray to please ourselves. Yaani unaomba tu Mungu akupatie cheo ndio uangamize wengine. Mungu unaomba tu Mungu nisaidie. Nitikishika tu hiyo microphone, siku tu prophetess alinipatia mimi nihubiri, nitaambia hao mama maneno. Sasa utawaambia maneno yako, na ndio maana upati hiyo nafasi hata tu ya kuambia Bwana, hata ukusimamishangi uombe, kwa sababu mambo ambayo umefikiria, yani unaomba tu Mungu, eh? Naomba tu Mungu nibariki, naomba tu Mungu nibariki. Na prophetess anakaanga kwa kiti mzuri mpaka wanamletea maji, ni gharama, mpaka wanamletea maji. Mungu tu, Mungu si nibariki tu na kanisa yangu. Nimeona by the way kuna wachungaji pia wanaona wanashikwa na hiyo tamaa, wanaenda wanafungua kanisa. Wanaenda wanafungua kanisa kwa sababu waliona kwao pasta wake mkubwa, bishop wake anafanya mambo makubwa makubwa. Kwa hivyo anashikwa na hiyo tamaa, anasema ya kwamba aende afungue kanisa. Anapoenda kufungua kanisa, inakaa mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, unapata imefungwa kwa sababu aliomba, lakini kibali cha Bwana hakikuwa nacho. Maombi yake yakagonga mwamba. Hivi leo unamwona pia anarudi kwa sababu alikuwa naomba ili ajitukuze. Haleluya. Even in church. Umeona vile nimeimba? Unaona vile nimeimba? Nimeimba kuliko hata nani. Umeona leo nimeombesha kila mtu nimeombesha kila mtu aliomba. Wachana hii mambo mnatufanyiaga. Wachana hii mambo wenye mnakuwa mnatufanyia. Mimi nawaambiaga. Mimi unajua mimi wanatulia tu na wanaanga tu. Lakini si uliona leo? Yaani unaomba kujitukuza. Mungu alituumba ili ajitukuze ndani yetu. Kwa hivyo unapojitukuza pia sasa ni kama umemshusha Mungu chini, na ambapo Mungu hawezi kubali kujishusha. Lazima wewe ushuke, yeye ainuliwe. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumewahi pata watu wanakuambia, wacha nikwambie Irene, tulikuwa tunaomba